Kuwa wa kwanza katika category ya arts, na ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeweza kupata hii nafasi. Pia ningependa kuwashukuru wazazi wangu. Nadhani nilikuwa namtanguliza Mungu katika masomo yangu. Kila siku ninahakikisha kwamba ninasali kabla ya kusoma na pia baada ya kusoma, na kila Jumapili nilikuwa naenda kanisani. Wazazi wangu walikuwa wananipush sana katika masomo yangu, maana walikuwa wananiambia kila siku nitenge masaa 2 niwe nasoma nyumbani, na pia nikiwa shule walikuwa wananiambia kwamba free time yangu yote niwe naitumia nikiwa darasani, na pia walikuwa wananihimiza niwe napenda kusali, niwe napenda kwenda sana kanisani pia.
Karibu mzee, jitambulishe jina.
Nashukuru. Mimi naitwa Thomas Samki, ni baba yake Francis Thomas Samki ambaye amemaliza form 6 hapa Feza Schools, Feza Boys. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matokeo hayo. Kwa kweli tunafahamu Francis ana mtoto ambaye ana maadili mema, anasoma kwa bidii, anasikiliza wazazi wanachomwambia, na hata kufikia hapa alipo tangu ameanza primary anakuwa anafanya vizuri sana. Lakini safari hii imekuwa ni zaidi kuliko hata tulivyotarajia, kwa sababu alikuwa anakuwa wa kwanza. Kwa mfano hata form 4 amekuwa wa kwanza katika shule yao na katika mkoa wa Pwani. Lakini hii la kuwa wa kwanza kitaifa ni mara ya kwanza, na tunamshukuru sana Mungu kwa hilo. Tunamwombea Francis azidi kupata mafanikio na azidi kumcha Mungu katika maisha yake na aweke bidii zaidi kusudi malengo yake yaweze kufikiwa.
Victoria Thomas Samki ni mzazi wa Francis Samki. Huyu ni mwanangu wa tatu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotujalia. Imekuwa ni kama ndoto, lakini tunamshukuru Mungu, na nazidi kumwomba Francis aendelee vizuri na masomo yake, aweze kumcha Mungu, kwani bila kumcha Mungu huwezi ukafanikiwa katika jambo lolote. Pia napenda kuwaasa na ndugu zake pia kuwa mfano alioonyesha Francis na mdogo wake aufuate, maanake naye yeye anasoma hapa pa Feza Boys, na dada zake wengine wanachukua masters, wengine wanachukua wanasoma, wote pia waweze kuendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii katika familia yetu. Francis nazidi kumwasa asibweteke akaona kuwa hiki alichokipata ni kikubwa sana. Ni kikubwa ndio, lakini aweze kufanya na mambo mengi makubwa zaidi katika maisha yake, aweze kufanikiwa pia.
Kwa jina naitwa Kababela Cornelius Bukuru, niko katika familia ya watoto wanne na mzazi mama mmoja. Nilipopokea matokeo yangu leo asubuhi, nilifurahi sana hadi nikalia. Pia katika masomo yangu ningependa kuwashukuru sana walimu wangu, sasa Mr. Biseko, Mr. Mtiga, Mr. Ndimbo na walimu wengine wote walionisaidia, bila kumsahau mwalimu mkuu pia aliyekuwa anatuongoza katika njia moja na nyingine, walimu wa darasa na wengineo, na marafiki zangu pia waliokuwa wananisaidia kutoka kusoma kama vile Siti Hamidu, Linjuli na Clara. Napenda kuwashukuru pia na walimu wengine wa nje kama vile Mr. Sylvester na Mr. Mkama, nao walinisaidia katika njia moja katika masomo yangu. Ningependa kuwashauri wenzangu pia wajitahidi katika kusoma na wala wasikate tamaa, Mungu yupo pamoja nao. Ningependa pia kushukuru wazazi wangu, mzazi wangu kabisa na ndugu zangu walioniombea na kuniongoza pia katika masomo yangu ili niweze kufaulu.
Jina naitwa Tugenee Cairo Jimmy. Nimemaliza form 6 mwaka 2017. Nao nimepata matokeo yangu, nimefurahi sana kwa sababu yamenifurahisha. Na namshukuru sana Mungu kwa amenisaidia katika haya yote, kwa sababu bila yeye nisingekuwa hapa sasa hivi. Pia nashukuru walimu wangu wote, Sandimbo, Sabiseko, kila mwalimu ambaye anisaidia, Mtiga, Samtiga na walimu wangu wote, Samchawili, namshukuru sana kwa amenisaidia mpaka hapa nilipo. Pia nashukuru pia na wenzangu kwa sababu bila cooperation ya wenzangu nisingekuwa hapa. Kwa hiyo nashukuru sana cooperation tulikuwa nao wanafunzi wa Feza Girls. Tumeomba sana, tumecooperate sana mpaka sasa hivi tumekuwa wa kwanza kitaifa. Tunashukuru sana na tunamshukuru sana Mungu. Pia nashukuru administration ya Feza Girls kwa ilikuwa nasi pamoja bega kwa bega kutusaidia kutoa materials, Kutuonyesha mbinu tofauti za kusoma, kutugea library, tumeweza kusoma vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana headmistress wa Feza Girls na headmaster wa Feza Boys pia kwenye cooperation yote wametusaidia mpaka tumefika hapa. Pia sana sana nashukuru pia na wazazi wangu kwa sababu bila wao yaani nisingekuwa katika hii shule kwanza. Kwa hiyo nashukuru sana na wazazi wangu, mama yangu na baba yangu. Nashukuru sana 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 kwa mmenisaidia mpaka nimefika hapa, na bila maombi yenu, bila cooperation yenu nisingekuwa hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, nashukuru wazazi wangu na wenzangu na walimu wangu kwa ujumla.
Naitwa Ibrahim Yunus, ni mkurugenzi shule za Feza Tanzania. Leo kwetu sisi ni siku ya furaha kwa sababu tumepata matokeo muda si mrefu ya kidato cha sita, na tunashukuru Mungu, shule yetu ya wasichana ya Feza imekuwa ya kwanza kitaifa. Tunao wanafunzi kadhaa katika 10 bora ya kitaifa kutoka shule ya wavulana ya Feza, shule ya wasichana ya Feza. Tumefurahi sana, tunawapongeza watoto wetu, tunawapongeza walimu na wazazi wetu pia.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwana kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.